Hey guys, mambo vipi? My name is Lilian Masuka and it's another episode kwenye Storm. As you already know, kwenye Storm tunaongelea lifestyle and fashion. Guess what? Leo kwenye Storm Trends bana niko na Rehema Samo na subject ambayo tutaenda kuicover ni swala zima la kucha. Najua watoto wa kike, watoto wa kiume tunapenda kucha zetu, lakini mara nyingi tunashindwa jinsi gani ya kumaintain hizi kucha. Unakuta mtu yuko na kucha zimeota vibaya vibaya, kucha ni chafu, marangi yamekaa hovyo hovyo. So nitaenda kupiga story na Rehema na yeye atatupa details, yani tutaenda kuchanganua ili kucha zako ziwe nzuri na kupendeza. Ni mambo gani unatakiwa uzingatie na ukishindwa kuna madhara gani yako nyuma yake. Rehema, mambo vipi da Rehema?
Safi za kwako.
Salama mzima? Aha, Miss Chuichui as always. Leo kwenye trends nimeona kwamba tupige story mbili tatu likija swala zima la kucha. Najua watu wengi sana wanapenda kuwa na kucha ndefu, wanapaka rangi, wanabandika and so many more, lakini watu wengi nafikiri challenge inakuja kwenye maintenance, nikimaanisha wazitunze, kuzitunza. Unatakiwa uzitunze vipi, na ukishindwa kuzitunza what are you supposed to do kabisa? Yes.
Okay, kwanza kwa sababu kuna watu wengine wakiona kucha mtu kabandika kucha ndefu pale wanatamani kubandika wakati haziwezi kuzimaintain. Kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kuwa na kucha ndefu kabisa, hawezi.
Yes.
Yaani akishakuwa na kucha ndefu yani anachanganyikiwa, labda kucha ndefu kaweka kwa dakika 2 labda kwenye shughuli fulani nini akatoa, lakini hawezi kukaa nazo muda mrefu.
Yes.
Ndio maana mara nyingi utakuta mtu anaweka kucha tu, ili mradi kaweka kucha, lakini akija kutoa kucha zinaharibika au hajui afanye nini, kwa hiyo anabandua bandua tu. Kwanza kabisa unatakiwa kucha zako usafishe, kucha kama kucha zenyewe ambazo hazijapakwa chochote, rangi nini au hujabandika.
Yes.
Inatakiwa usafishe mara kwa mara kiukweli, kwa sababu kucha ndo kila kitu. Kucha unakula, kucha unapaka kitu, yani kwenye mwili wako, yani kucha ni very important.
So inamaanisha kwamba ukiwa na, kwa sababu kucha ziko kwenye mikono, mikono ndio hii tunaitumia kwenye kula chakula, mikono tunaitumia kwenye kupaka vitu usoni. So obviously inatabidi kucha zako ziwe clean.
Ziwe clean, yeah.
Ehe.
Kwa hiyo basi, yani uwe na uzoefu huo wa kusafisha kucha zako at least kwa wiki mara moja au mara mbili. Kusafisha kucha namaanisha kuna kusafisha kucha ile kwa kufanya pedicure sijui nini nini manicure, lakini kuna wewe mwenyewe ukiwa nyumbani unaweza kusafisha kucha zako mwenyewe.
Hivi kwanza kabla hujaenda further, ushawahi kukutanaga na wasichana au wakaka wana makuchaga fulani hivi, well, especially wakaka wana kuchaga fulani hivi kidole kimoja ndefu dunia nzima, au msichana amebandika kucha au rangi zimetoka.
Kidole kimoja. Yeah.
Wewe kama wewe mtu ambaye umekuwa kwenye beauty industry for so long, ukikutana na mtu vile unajisikiaje?
Yeah. Kiukweli kwanza kabisa mimi nawaangaliaga sana wasichana wengi wenye kubandika ni uchafu, wanaobandika kucha hasa kumaintain inakuwa ngumu.
Hauoni kama ni uchafu huo?
Nakuta mtu kaalikwa sehemu au kwenye movie. Naangaliaga sana movie za watu nini nani, lakini wanakuwa na maintain. Naona kabisa hii kucha nikiwa nayo inabidi uwe nayo continuous mpaka mwisho. Lakini unakuja kumkuta mtu ana kucha ambayo imekatika nusu. Yaani imagine anafanya hii kucha inaonekana like oh my god, kitu gani hichi? Basi wapo ninachanganyika. Sasa kwa nini mtu usikate kucha zako tu zote ukajionekana wewe una kucha zako fupi? It's okay hata ukiwa ni star, una kucha zako nyeupe safi, umezikwangua vizuri, yani uko yani unapendeza, umepaka mafuta yako, yani kucha zimependeza. Yani mimi sioni sababu kama huwezi kumaintain kucha ndefu, yani hutakiwi kuweka.
Na hii ya nimeona kwa celebrities wengi sana wanakuwa na kucha labda imetoka, imekatika.
Alafu kuna ile mtu anapaka kucha rangi kijani, blue, sijui nini, oh my, ni uchafu.
Darema, hizo ni trend. Kiukweli kuna watu wanapenda trend. Trend, you need to be crazy as much as possible.
Sawa.
Mbona unania?
Haya.
So kwa muonekano huo.
Sawa, ndio ni trend pia na naikubali hiyo trend kiukweli yani. Sema kwa sababu labda okay, mimi labda nimezoea kuona kucha zimependeza yeah, mitazamo.
Lakini mitazamo, tuna mitazamo tofauti. Watu wanataka kuwa kina Gaga jamani.
Kuna mwingine anamechisha, yeah, lakini it's okay, unaweza kumechisha pia kucha ukamechisha na nywele yako nywele kijani, kucha kijani, basi kama vile tunavyopakaga lipstick, unakuta mtu kapaka lipstick ya kijani, unashangaa nini, kumbe mwenyewe tu kaamua kupaka ka trend, lakini
But basically sawa, tumeshaona kwamba kuna situation ambazo they are worse, hazipendezi, makucha kwa marefu yamekatika, umeshindwa ku maintain a kucha and everything. Vitu gani ambavyo vinaweza wewe unahisi ni madhara gani yanaweza yakatokana na mtu anaposhindwa ku maintain kucha? Ushasema tuna kucha ziko kwenye mikono, tunakula, tunatumia kupaka vitu usoni, mwilini na kadhalika.
yeah, madhara yako mengi sana. Kwa mfano mtu ana kucha za, unajua kucha za bandia tofauti na kucha za kawaida. Kucha za kawaida hata ukijichoma, yani inakuwa Unahisi yani ukikata inakuwa sio nani na, lakini kucha za bandia inakuwa ukijikwangua umejikwangua hivyo, umejikwangua sehemu kubwa kwa sababu kucha ni ndefu.
The pain is really sharp. Eh. Mm.
Alafu kingine, ukiwa na kucha ndefu huwezi kufanya vitu mbalimbali tofauti tofauti vingi vinavyojulikana. Na vingine huwezi ukawa unapikia mkaa.
Jamani, kuna mtu mimi namjua anaitwa Lady Haha, ana kucha zake ndefu hadi hapa na anakulaga tu ugali, ana type mwenyewe, hana wasiwasi. Eh?
Hata simu sometimes unakuta mtu ana kucha kwa yuko anafanya shida tu, anapata shida kwenye simu, yani like okay. Sawa. Sasa unajua ukiwa na kucha ndefu pia kuna madhara yake kama nilivyokuambia, kuna bakteria wanaingia si wenyewe hatujui.
Eh, zinatunza bacteria, yeah.
Unaweza zile zile sabuni tunazotumia kuogea, mtu anaogea sabuni lakini kuna vitu vinabaki visabuni. Kwa hiyo visabuni vinabaki vinakula huko kwenye ngozi lakini wewe hujui.
Eh,
Kesho yake tunaenda unatoa ile kucha unapaka hivyo, unaendelea unaendelea unaendelea.
eh.
Alafu kuna ile style mtu akienda kubandua kucha, hafanyi manicure pedicure kusafisha tena upya vizuri, anaendelea kubandika lingine tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni mbaya.
Eh. Eh.
Na kucha pia itakiwa kutumia vitu vikali. Yaani kuna kucha ndefu unatumia vitu vya yani kuzoa matakataka yale. Unajua umefagia afu unazoa matakataka, yani it's bad.
Mm. Yaani inatakiwa ukiwa na kucha ndefu wewe wala watoto wa mommy, daddy there, I can't do this.
Eh. Eh, yes. Yaani unaweza ukatafuta hata robot.
Dada.
Yaani robot ambayo inaweza ikakuzolea tu takataka hapo unaelekeza tu pale pale.
Ehe.
Yaani just like that.
Aha.
Unaona?
Mm.
Unaweza sasa handle kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile bakteria zinaingia mwili ndani, maskini ya Mungu unakaa uswahilini labda hujui hata jinsi wewe umeshalibandikia kucha yako unaenda kwenye harusi sijui wapi, unakuja unaendelea hivyo hivyo hujui.
Mm.
Alafu kingine pia kucha ukitumia vitu kama mkaa labda unapikia vitu kama mkaa nini hivyo, kucha zinakuwa nyeusi zinachafuka, pia inabidi usafishe sana kucha zako.
Mm.
Basi kama huna uwezo kwenda kwenye kufanya manicure pedicure kupoteza labda hela nini. No, kuna miswaki, nunua mswaki wako, weka sabuni, fanya hivi, chukuchua, basi mambo yameisha, unaendelea na wakati.
Mhm. Lakini kuna vile vibrush kabisa ambavyo ni special kwa ajili ya kusafishia.
Sawa, mimi brush mimi nafuata wapi na kama Mwananyamala niambie. Na nitajua hii brush anaweza kuchukua brush ya kucha afanya mswaki.
Okay.
Na mswaki unafanya kucha.
Mhm. Sawa.
Unaona eh?
Ehe.
Ehe, ndio hivyo.
Na mwisho ukishindwa yote haya kabisa, kata kucha zako ziwe clean, neat and you're good to go.
Ehe, ukishindwa kata kucha zako vizuri sana na hiyo nakwambia ugali ndio ushapikwa hapo na una kucha ndefu unaanzaje? Inabidi kucha ziwe fupi, ukalie ugali ule vizuri, usafishe kucha zako vizuri, yani una enjoy kabisa. Maana sasa utakuwa umelala usiku unashtukiza tu umejifanya hivi kumbe umejiparura.
Okay, so la mwisho kabisa la kumalizia show yetu ya leo kwa ajili ya likija swala zima la kucha.
Kwa kweli kama mtu huwezi kumaintain kucha ndefu, please nenda kazikate. Sawa, yani kazikate kucha zako vizuri, yani utakuwa msafi mpaka utajiogopa mwenyewe. Yani utakuwa very comfortable kwa kucha zako.
Well, huyo alikuwa ni Rehema Samo. Tumepiga story likija swala zima la kucha, ni jinsi gani unatakiwa umaintain kucha zako, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, kucha ni afya. So the first and the most important thing, hakikisha kucha zako siku zote zinakuwa ziko clean and neat, haijalishi ukiwa umebandika au ukiwa umezikata. Catch me every Monday 9:30 on Clouds TV, lakini endelea kusubscribe to our YouTube channel at Storm TV Africa. I sign out till next time.
Storm.